Karibu sana, karibu sana katika meza yetu ya Biblia Waziwazi. Bila shaka ukituona hivi, ukiona mchungaji upande huu na mimi upande huu, unajua mambo mazuri kabisa.
Amen.
Vipi mchungaji?
Sijambo, nashukuru.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana. Mungu anatenda mema.
Amina. Amen.
Mazungumzo tunaendelea kuyapata na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema ya kukupatia hekima ya kuchambua chambua Biblia, ndio maana tunaita Biblia Waziwazi.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo karibu sana, tuko na topic ambayo ni nzuri, topic ambayo wengi wametuambia tuweze kuizungumzia, inaitwa spiritual warfare, vita vya kiroho.
Amen. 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 Ehe.
Manake mchungaji, mara utasikia kwamba oh, tuko na service, mambo ya warfare, tunafunga na we are praying and fasting, warfare, mambo kama yale.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo labda wengine wanashangaa hii warfare ni nini?
Mhm.
Spiritual warfare ndio kitu gani?
Naam, naam.
Vita vya kiroho ndio kitu gani?
Naam.
Kwa hivyo hili ndilo somo ambalo utakuwa nalo, na hatutaki utoke hapo. Tunataka ukae vizuri, uchukue notes, kwa sababu kuna topics moto moto tu ambazo zitakuwa chini ya topic hii, itakuwa ni ya baraka kabisa.
Mm. Mm.
Basi anza kusubscribe YouTube channel zetu, yako mchungaji, yangu Mama Taifa Evah Mwalili.
Amen. Boniface Makanda.
Karibu sana katika Biblia Waziwazi.
Amen.
So mchungaji, tuanzie wapi?
Naam.
Warfare ni nini? Vita vya kiroho, ama tuanzie wapi?
Aha. Maybe tuanze kwa kuweka msingi kwa kusoma Biblia, andiko angalau kitabu cha Waefeso sura ya 6. Unajua sisi ni watu ambao tunaongea neno la Mungu.
Lazima, lazima.
Na unajua kwa mambo ambayo watu wamekuwa wakipitia sasa ni vita vya kiroho ambavyo vina set out the difference. Na tunashukuru pia kwa sababu ya wasikilizaji wetu kwa kutupenda na kuhakikisha kwamba kila wakati wanakaa, wanategea, wanangojea kusikiza.
Ndio.
Na by the way, wengi sana wametuambia they have really grown. Wametuambia wamegrow.
Kabisa.
Kuna mmoja alisema kwamba saa hizi hata mtu hawezi kumdanganya chochote.
Amen.
Anajua Biblia sasa vile inamaanisha na kile ambacho inamaanisha.
Amen.
Na unajua Biblia inasema kwamba Mungu hushibisha wale walio na njaa ama hupatia maji walio na kiu.
Amen.
Kwa hivyo labda tuanze kwa kusoma andiko kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari mdogo ni wa 10 hadi 18.
Okay. Waefeso sura ya 6.
Pale kuna kitu ambacho Biblia inatuambia, hebu tu inasema namna gani?
6 mstari wa 10, eh?
Naam, naam.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake.
Mhm. Mhm.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Mhm. Aha.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zaidi ya yote mkitua ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Mhm. Mhm.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Mhm.
Tufike pale ama niendelee?
Mhm. Ati, hapo ni ngapi?
17.
Maliza na 18.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Mhm. Amen. Unaona sasa kuna mambo ambayo ningependa uelewe dada yangu.
Ndio.
Ni kwamba kama mbinguni mahali Mungu anaishi, kama mbinguni mahali Mungu anaishi kunaweza kuwa na vita, then hapa duniani kutakuwa na vita.
Ndio. Kali sana.
Imagine mahali Mungu mwenyewe anakaa katika utauwa wake, katika ukuu wake, kuna vita. Basi hapa duniani vita havitakosa, pia vitaendelea kukuwepo. Na hivi vita ambavyo vipo ni shida si vita, shida ni jinsi ya kupigana katika vita.
Yes.
Kuna vita vingine unaweza ukavishinda kwa kunyamaza. Kuna vita vingine unaweza kuvishinda kwa kuondoka. Kuna vita vingine unavishinda kwa kukunja ngumi kupigana. Kuna vita vingine unavishinda kwa kuita mtu mwingine ambaye ana nguvu kukuzidi. Ni kama kwa mfano mtoto akianza kuchokozwa, the best thing mtoto anafanya anajua ni kuita baba ama mama, maana anajua baba akiapia hizo vita zake zimeisha, tayari amepiganiwa.
Ndio.
Vile vile katika maisha wa Kristo lazima ujue ya kwamba kila mtu ambaye ameokoka katika wakati mmoja, kila mtu hata mwenye hajaokoka yafaa ujue uko kwenye vita.
Ndio. Ehe.
Either hizi vita unapigana kwa kujua ama hujui, lakini uko katika vita.
Kwa kutojua.
Yafaa ujue hivyo. Kitu kingine ambacho ujue mwana wa Mungu ni kwamba ulimwengu huu unakuwa governed na two kingdoms, na falme mara mbili. Na falme ya kwanza ni ufalme wa ufalme ambao hauonekani, umefichika.
Mm.
Katika Kiingereza tunaita the supernatural kingdom.
Yeah.
Na ufalme wa pili ni ule ufalme ambao unaonekana na macho, ambao ni physical kingdom.
Mm.
Sasa unapata ya kwamba ufalme ambao unaonekana na macho siku zote unatawaliwa na kuelekezwa na ufalme wa rohoni ambao hauonekani na macho.
Mm. Mhm.
In other words, the spiritual or unseen kingdom controls the physical and the seen kingdom.
Mhm. Okay, okay.
So whatever happens in the physical, katika mambo ambayo yanaonekana, is exactly what is being controlled or dictated by the spiritual.
Mm. Mm. Yeah. Spiritual, okay.
Kwa njia nyingine, where you live in the realm of the spirit will determine what follows you, what you command, and what you attract in life.
Mm. Mhm. Mhm.
Penye unaishi katika ulimwengu wa rohoni litategemea katika maisha ya kawaida una command nini, ni nini inakufuata na ni nini ambayo unaielekeza.
Mhm. Mm. Mhm.
If you are a failure in the world of the spirit, you will never win in the world of the physical.
Why? Ehe.
Ukiwa maskini katika ulimwengu wa rohoni, labda tuseme capacity yako ni 10,000.
Ndio. Mm.
Hata watu wakikuchangia, jinsi tuliona ingine kwa mtandao ikitembea, wakuchangia wakupe milioni 10.
Mm.
Within no time, you reduce that amount, that capacity to your own capacity, 10,000, because that is your capacity.
To 10,000. Eh, eh.
You will never ever outlive your level in the physical.
Hmm.
Your level inaanzia mbali sana.
Inaanzia mbali eh?
Inaanzia mbali sana. If you are a lizard in the realm of the spirit, hata uende mahali watu ni wajinga namna gani, you never become a crocodile.
Yes.
You'll only shine shortly. Alafu baadaye your real identity.
Mm. Mm.
Unajua one thing is for sure, that your real identity cannot be hidden for long.
Mhm.
Hata ujaribu kufika na kuficha na kufake, at the end of the day we shall know who you really are.
Mm. Mm. Mm.
Tutajua we ni nani.
Hey.
Kuna jamaa mmoja kwa jina ni mtu mwigizaji sana nampenda, anaitwa Mr. Bean. Ni mwigizaji, unajua kama unamjua, watu wanaona kama ana vitu za mchezo mchezo sana.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Huyu jamaa siku moja alifanya kitu, alienda akakutana na mtu ambaye alikuwa na tabia fulani. Sasa akaamua kumchokoza. Alipokuwa akimchokoza, huyu jamaa alikuwa anatoa sauti fulani, anatoa sauti fulani, anatoa sauti fulani, analia.
Mm.
Sasa baadaye huyu jamaa hakujua anafanya nini.
Mhm.
Baadaye huyu jamaa akaibia Bean kamera yake.
Mm.
Na sasa kwa sababu alipoenda akashtaki kwa polisi, wakashika watu wengi sana ambao walikuwa na hiyo kazi ya wizi. Sasa wakaambia huyu jamaa akuje identify huyu jamaa.
Mm.
Lakini sasa ilikuwa vigumu kumidentify because huyu jamaa mwanzoni alikuwa amevaa kitu inakaa kama mask, kama ni ya kumficha, huwezi kumidentify.
Mm.
Lakini Bean akawaza akasema kuna kitu kimoja tu ambacho haiwezi akafake. By the way, hiki kitu ni kitu kinaitwa sauti ya mtu.
Mm. Mhm.
Wacha nikwambie, sauti ya mtu huwa haibadiliki.
Mm.
Unone, ukonde, ubaki namna gani, sauti huwa inabaki hivyo.
Mm. Inabaki. Eh.
Sauti huwa haibadiliki.
Ehe.
Sasa Bean akachukua kitu kama kalamu, kitu a sharp object, akakuja nayo, akaanza sasa kudunga dunga hawa watu, kila mtu.
Mm.
Sasa akaenda kwa mtu wa kwanza, akadunga dunga, jamaa akalia, akalia, Akasema hiyo sio ile sauti.
Ay, ay, ay.
Akaenda kwa mwingine, akadunga dunga, sauti tena akaona sio ile. Sasa alipofikia yule ambaye ndio yeye, ijapokuwa Bean hakuwa amemjua kwa sura, lakini alipodunga akatoa sauti exactly ile alikuwa anaangalia, akaambia jamaa ni huyu.
Eh. Mm. Mm. Kama ile. Mm.
Na kwa kweli alipoenda akampata, akapata ni yule ile. Kwa hivyo wacha nikwambie, unaweza ukafake, unaweza ukajifanya.
Ehe. Mm.
Kuna watu wengi wamejifanya wao ni wahubiri, wamejifanya wao ni manabii, wamejifanya wao ni watu gani.
Mm. Mm.
At the end of the day, time is the justifier and time will reveal who you really are.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa afaa ujue kwamba kila kitu ambacho tunakiona katika ulimwengu wa rohoni ni kile ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa tunakiona katika ulimwengu wa kawaida ni kile ambacho kimekuwa katika ulimwengu wa rohoni.
Aha. Mm. Mungu wa kawaida ndio. Wa rohoni. Ehe.
Wacha nikwambie, mtu yoyote, kwa mfano, wacha nitumie mfano wa ndoa.
Mm.
Kama ndoa yako haikuanzia katika ulimwengu wa rohoni na unajaribu kufanya kuishi ndoa saa hizi, utapata katika hii ndoa hakuna ile kitu tunaita compatibility.
Mm. Mhm.
Kwa vile hakuna compatibility, unapata wewe unaenda hivi, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, huyu anaenda, eventually hiyo ndoa itaanguka.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu hampatani.
Yaani hampatani mahali popote.
Wewe unapenda wrestling, mimi napenda football.
Mm. Mm.
Ama wewe unapenda football, mimi naye napenda kuwatch cooking.
Mm.
Wewe unapenda cooking, wewe unapenda, yani unapata kuna mahali mnaingiana, yani hakuna siku mnapata kuna kitu mnawatch pamoja. Mimi napenda kuwatch news, wewe unapenda soap operas.
Mm.
Sasa unapata kila wakati ni rango, rango, rango.
Mm.
Napenda tuende huku, wewe unapenda tuende huku. Yani there's no compatibility kwa sababu katika nje mlijaribu kuja pamoja, maana uliona ni kana kwamba, and that is why we have been saying this and I've been telling people this.
Mm. Mm.
We don't choose our marriage spouses. We don't. Anybody who has chosen his or her spouse, eventually huwa wanakosana, wanaachana.
Mm. Mhm.
You don't choose your partner. What do we do? We discern them.
Sana. Yeah.
Because when you choose them, you will go by sight.
Mm.
Sight is physical, and physical will always embarrass you.
Mm.
But when we discern, we go by spiritual. And spiritual is more superior, because the spiritual, you are able to see what people are not seeing.
Mhm. Yes.
Mpaka watu wanaona, na huyo Eva, na hii sura yako mzuri, na hii kazi yako na masomo, uliona nini hapa?
Mm. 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 Mhm.
Lakini wao hawaoni kile wewe unaona.
Napenda hiyo. When you discern, spiritual inaingia.
When you discern spiritual, then it's made.
Yeah. Mm.
So people will not be able to tell.
Wow.
And let me tell you, if people can predict you, you are in a wrong place.
Mhm. Mm.
People should never be able to study to know your moves.
Mhm.
And how do you do that? Spiritual. Let your life become a surprise to people daily.
Amen.
Wakidhania mara hii unaenda hivi, wewe uko hivi.
Mm.
Wakidhania mara hii, mimi kuna watu wameshindwa kunielewa. Mpaka the other day my wife akaniambia, mimi nimekaa na huyu jamaa for almost zaidi ya miaka 10, simjui.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna mambo anaongeanga mambo mengine mimi nashindwa. Akasema, alikuwa anajibu mtu akamwambia kama kuna vitabu ambavyo yeye anasoma, tuko na shelf yetu ya library hapa. I read the same books as well.
Mm.
But the things in his mind, how he get the revelation of these things, I don't know.
Mhm. Mm.
Reason being, I don't want anyone to predict me because I'm a spirit man.
Mm. Amen.
And once you start understanding you are a spirit man and you start winning from the spiritual. Tatizo ambalo watu wanapitia saizi ambalo inafanya tuzungumzie suala hili la vita vya kiroho ni kwa sababu vita vya kiroho wengi wanaona manifestation yake katika ulimwengu wa asili.
Mm. Mhm.
Na ndipo unaona watu wanapigwa na magonjwa, wanapigwa na umaskini, wanapigwa na kuhangaika.
Mm.
Wengine wanatama tanga malize university miaka 5, ako na certificate hajaipata kazi, hajaajiriwa kazi.
Mm.
Mwingine ako na degree yake, lakini ile kazi anafanya ni tofauti sana na kile ambacho amesomea.
Mm. Mm.
Mwingine katika marriage amekaa katika ndoa, ametafuta mtoto kwa njia zote, ameweka bidii zote, hakuna mtoto. Yaani mtu maisha yake inakaa tu ile maisha ya almost there but never there.
Mm. Mm.
Wengine unaona hata their dream life, vile wanaota ndoto zile wanasumbua.
Mm.
All these are products of a mess in the database ya kiroho.
Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Naelewa.
Hizi vitu zote ambazo unaona zinafanyika ni kwa sababu kuna mess up katika database yao ya kiroho.
Mm.
Sasa what happens ni kwamba zina manifest katika physical.
Mm.
Sasa ukiwa mwerevu yafaa ujua kwamba ukiona moshi inamaanisha kuna moto hapa ndani. Hivyo basi tutafute hii moto tujue ni nini.
Mhm.
Ndipo unaona kusikia kitu kinaitwa spiritual warfare inamaanisha ni vita ambavyo vinashindwa katika unashinda katika ulimwengu wa rohoni, ndipo sasa uenjoy katika ulimwengu wa asili.
Mm.
Yaani ushindi unafanyika katika vita vinafanyika katika ulimwengu wa nini?
Mm.
Wa rohoni.
Ndio.
Na ushindi pia unapatikana katika ulimwengu wa rohoni.
Mm.
Alafu sasa una enjoy benefit zake katika ulimwengu wa asili.
Katika ulimwengu wa asili.
Na ndiposa zinaitwa vita vya kiroho.
Okay.
Yaani ni vita ambavyo vinapigana katika ulimwengu ambao watu hawaoni.
Hawaoni, ndio.
Umewahi kuwa mahali mtu anataka kuanza kuongea ama ndipo Biblia inasema kwamba mnapoitwa mahali hata katika baraza la watu, msiulizane mtaongea nini.
Mm.
Maana ukifika mahali pale Mungu atakwambia. Na kuna ushuhuda mmoja siku moja ukatoa whereby ulifika mahali hujui utaingia wapi na ni accusation.
Mm. Mm.
Lakini ukifika mahali pale wewe huongei, katika ulimwengu wa roho uko kimya. Lakini unashinda tu vita.
Yes.
Yule aliyekuwa anaweza kuuliza swali anashindwa atakuuliza nini.
Mm. Mm. Yes.
Napenda babangu wa kiroho. Babangu wa kiroho ako na atmosphere fulani ambayo huyu jamaa hutembea nayo.
Ah. Mm.
Unaweza toka huko kuna kitu imefanyika nasema, hey, leo nataka kwenda kumuuliza hii na hii na hii na hii na hii.
Mm.
Nimetoka huko nimejichocha. Nikimfikia hivi maneno huwa yanapotea.
Mm.
Mimi mdomo najipata nimenyamaza. Anauliza, what do you want to tell me about?
Mm.
Najipata nasema, I just miss seeing you.
Mm.
Unasahau kabisa mpaka unashindwa utamuuliza nini. Ukishafika level kama hiyo sasa unaanza kucontrol.
Mhm.
Wacha nikwambie, kuna uwezekano unapojua jinsi ya kupigana vita vya kiroho, kuna uwezekano jinsi ambavyo unaweza manipulate vitu katika ulimwengu wa roho. Unajua kumanipulate?
Mhm.
Barua yako ya kazi inasema mshahara wako ni shilingi 20,000, lakini ikifika mwisho wa mwezi unapata 40,000. Vile zimefanyika wewe hujui. Why? Unajua kucheza na ulimwengu wa rohoni.
Yes.
Kuna Mkenya fulani ambaye nilisikia katika vyombo vya habari alihack website ya South Africa government na akajiajiri kazi na ameajiriwa na amekuwa akilipwa mshahara kwanza in rands. Amekuwa akilipwa mshahara kwa serikali ya Afrika Kusini kwa miaka karibu 20, almost 30, mpaka wakati ambapo alikosana na kaka yake ambaye amezaliwa naye, ndio kaka yake akalipua hiyo siri. But already jamaa ashajitajirisha, ashajijenga. Kwa hivyo kile tunamaanisha ni kwamba katika ulimwengu wa rohoni, unapoingia katika masuala ya vita vya rohoni, inamaanisha kubadilisha na kupanga na kujenga vitu katika ulimwengu wa rohoni.
Ndio.
Alafu kisha maliza, yani hii inamaanisha unaingia katika ulimwengu wa rohoni, unaenda katika nchi, unaenda Dubai, unaenda wapi, unaanza kujenga manyumba zako, magorofa zako katika ulimwengu wa rohoni.
Ndio.
Kisha baadaye katika ulimwengu wa asili, unajua nini itafanyika? Zitaanza kufuata vile ulikuwa ukizifanya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ni kama kwa nyingine una access ama una hack ulimwengu wako wa rohoni, alafu unaanza kuprogram.
Wa rohoni.
Sasa kile ambacho umeprogram, hatukuona vile ulikuwa na program, but tutaona manifestation yake katika ulimwengu wa asili.
Katika ulimwengu wa asili.
Ukijua kuprogram pale, huwezi kuwa mgonjwa hata siku moja. Una deal na magonjwa pale, ikiwa kule tu unavamia, unajua hii ni gani, hii ni HIV, hii ni cancer, hii ni inakuja, unaimalizia pale. Katika ulimwengu wa rohoni unaishingi tu forever ukiwa healthy because you dealt with that one already in the realm of the spirit.
Amen. Amen. Okay. So sasa pale tumeelewa.
Naam.
Tumeelewa ulimwengu wa roho, tumeelewa warfare, unapambana na kitu gani.
Naam. Naam.
Hapo ndipo ambapo tunaanzia.
Hapo tunaanzia hapo sasa.
Hapo ndipo tunaanzia. Na nimekuambia topic hii itatupeleka kwa sababu iko na subtopics twingi.
Yes.
Na mchungaji atakuwa anaelezea moja kwa moja mpaka tufike sasa mahali ambapo wewe unajua wengi sasa ni kila wakati niombee, niombee, niombee.
Naam. Niombeni. Baada ya hapa hakuna mtu atakuitisha kwa maombi.
Ndio, hakuna. Amen.
Watakuwa too busy experiencing miracles because they will be walking in miraculous, yani noiselessly. They'll be making news noiselessly.
Noiselessly.
Yani wanatembea because ukishajua mambo ya vita utajua kwamba vita si kupigana. Tunajua sasa kanisa limedanganya watu, dini imedanganya watu. Unapata sasa watu usiku na mchana hawalali. Watu tu maalam ndio ziko tu pale kwa mchana saa 8 za usiku, saa 9 nini ni kelele, majirani hawalali juu wanapigana. Lakini sasa ukishajua hivi, you know what to do.
Amen.
Amen.
Thank you. Tumeanza vizuri. Wacha tukuachie hapo kwa leo. Digest hiyo, hiyo ni introduction. Tukirudi tena, tunarudi sasa tunaingia deeper tukiwa na mchungaji. Barikiwa sana.
Amen.